Jafari rafiki yangu.
Naam.
Toka umenitoa kule sikuelewi elewi, naona umepoa sana. Shida nini bwana?
Ujue saizi huu ndo unaweza ukawa mwisho wa mahusiano yangu mimi na Hadija.
Ah! Sababu? Shida ni nini hadi ukazungumza neno gumu kama hilo? Unajua sio neno rahisi unalozungumza.
Hadija anazingua sana maskini. Kusema kweli na mahusiano naye sasa ya muda mrefu sana, lakini huwezi amini mimi sijawahi kutembea naye. Yaani mimi hakuna sehemu ya mwili wake ninayoijua. Sijawahi kulala naye, sijawahi kufanya naye chochote. Ni mtu ambaye tu yani ananipa hope kila siku, anaongea, mimi nishachoka yani mahusiano yale mimi bwana.
Kwa hiyo Jafari rafiki yangu, sababu ni wewe kutouona mwili wake au kuna sababu nyingine tofauti?
Wewe unaona hiyo sio sababu, sio?
Mimi leo hata sina furaha.
Haya, kuna nini tena?
Jafari leo si amekuja nyumbani kwetu.
Amekuja na jipya gani?
Atakuwa na jipya lipi? Mambo yake yale yale kila siku. Amekuja nyumbani anataka kuniacha kwa sababu kila siku mimi namzungusha kulala naye.
Lakini Hadija rafiki yangu, mimi kila siku nakwambia mwambie ukweli Jafari. Kwani unataka kumwambia ukweli? Unajua Jafari anakupenda. Unataka kumwambia Jafari ukweli, muhimu ajue ukweli tu. Lakini wewe hutaki kunisikiliza. Kwani laiti ingekuwa hakupendi, angekuacha. Kuna wanawake wangapi hapa kijijini? Amewapita wote, amekuja kwako. Unadhani amekutamani? Ilahi tu anakupenda. Kwa muhimu ni kumwambia Jafari ukweli, kuna hiki na hiki na hiki, na imani hataweza kukuacha.
Jafari rafiki yangu, hiyo isiwe sababu ya wewe kutaka kumwacha Hadija ili kwa sababu tu hujauona mwili wake kwa muda wote mliokuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu yule Hadija hujamweka ndani ujue. Yaani hujamuoa akawa mke wako halali. Angekuwa kama yuko ndani mwako, afa na kunyima tendo, kweli ingekuwa kesi kubwa sana. Lakini bado yupo kwao. Unajua kwenye tamaduni zetu na masuala ya makabila haya, kuna makabila mengine yana miiko yao kwamba binti haruhusiwi kukutana na mwanaume kimwili hadi aingie kwenye ndoa. Sasa wewe unaposema sababu ya wewe kutouona mwili wake ndio sababu ya wewe kuachana naye, hiyo sio sababu kabisa. Yaani ungekuwa umemfumania sawa, lakini hiyo tu ndio useme ndio sababu ya kuachana naye. Kwani hiyo unavyomuuliza kuhusiana na hilo kitu, unavyomuomba, anakujibuje? Anakuambia sitaki au anakufanyaje?
Ananiambia nimpe muda ajejiandaa. Kwa kama hivyo. Mpaka lini?